Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, wallahi hakika mtatujilia mmoja mmoja kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Hii ni wazi kwamba kila mmoja atakufa peke yake, atazikwa peke yake na atakwenda kuulizwa peke yake katika yale aliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Ni vema tukiwa hai, tukiwa tunapumua, tukiwa tuna akili zetu, tukiwa bado tuna nguvu, tujikite katika kufanya ibadati za aina mbalimbali. Kumbuka, utakapowekwa ndani ya kaburi lako utawekwa ukiwa peke yako, hakuna kuzungumza naye wala hakuna wa kukuliwaza isipokuwa ni amali zako. Utalalia ushavu lako katika udongo na mchanga wako, ndugu yangu, yanawekwa matofali kama ambavyo tunawaona watu wengine. Kumbuka, mlalo huo utakapolala ni mlalo ambao haitofikia mahala useme umechoka kama unavyolala hapa duniani. Ukichoka ubavu wa kulia unalala ubavu wa kushoto, lakini mlalo huo utakuwa ni mlalo mmoja na vazi utakalovishwa litakuwa ni vazi moja. Haijalishi kiangazi wala masika, halitokunufaisha kwa baridi wala joto, nalo vazi hilo ni sanda. Lakini kikubwa kitakachokuwa na msaada mkubwa ndani ya kaburi lako ni yale matendo mema uliyofanya ungali ukiwa hai katika hii dunia. Turejee kwa Allah mtukufu na daima tuendelee kuwa na taa ili tuweze kufanikiwa katika maisha ya dunia na maisha ya kesho akhera.